Na wimbo wengine wangu mimi wa siku nimekufa, si wanaimba kwenye nini, kwenye kaburi wanahubiri. Mimi nitaimba mimi mwenyewe, wimbo upo, nitaimba mimi wenyewe, wanachimba kaburi, mimi ninaimba. Kwa Watanzania ninachohitaji kuzirekodi, kupata mfadhili wa kunifadhili, hata nisipo zirekodi zote 100 na kitu, lakini nizirekodi wajue hivi, kumbe huyu mzee anaimba nyimbo hii, nasema ukweli au ni uongo.
Mtazamaji wa M24 Online Media, ni exclusive interview na mzee Yuda Daniel mwenye umri wa miaka 89, mkazi wa kijiji cha Bupando, halmashauri ya Buchosa, wilayani Sengerema, mkoani Mwanza. Ametunga nyimbo zaidi ya 196 zikiwemo nyimbo ambazo ataimbiwa siku atakapokufa. Mzee Yuda Daniel ambaye ana wajukuu zaidi ya 60 na watoto 15 anaeleza kipaji chake cha kuimba kilianza kuonekana tangu mwaka 1950 akiwa na umri wa miaka 16 na kufanikiwa kutunga nyimbo 196, lakini hajapata bahati ya kurekodi wimbo hata mmoja. Hivyo anawaomba Watanzania ambaye ana uwezo kujitokeza kumsaidia kurekodi nyimbo zake, hasa nyimbo zile ambazo ataimbiwa siku atakapokufa. Hii ni M24 Online Media, na usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Ni exclusive interview na mzee Daniel Yuda.
Naitwa Yuda Daniel, nilizaliwa mwaka 1934. Umri wangu kwa sasa nina umri wa miaka 89. Dini yangu ni mu AIC, nasali AIC.
Tuambie kipaji chako ulikianza lini cha kuimba nyimbo na kwa kutumia kinanda?
Kipaji changu nilianza mwaka 50. Mimi mwenyewe nikawa najifunza funza, hakuna mtu aliyenifundisha mpaka nikashtukia nimefaulu. Walipofuta nyimbo za Kisukuma kwenye madini, mimi sasa nataka nizizindue nyimbo. Wengi hawazijui, ukimwambia imba wimbo hajui kwa Kisukuma. Basi mimi nikaanza kujifunza nyimbo. Kwa sasa nilisha kujifunza nyimbo 110 za Kisukuma. Za Kiswahili nimejifunza 86. Jumla ni nyimbo 196. Ndio hivyo.
Kulikuwa na ugumu gani kwenye kueneza kipaji chako cha uimbaji?
Hukumu wangu nimekosa mtu wa kufadhili, wa kunifadhili. Wimbo moja wanakuambia 20,000 au 25. Sasa nimeshindwa, maana sina hela ningezifadhili. Na wimbo wengine wangu mimi wa siku nimekufa, si wanaimba kwenye nini, kwenye kaburi wanahubiri. Mimi nitaimba mimi mwenyewe, wimbo upo, nitaimba mimi wenyewe, wanachimba kaburi, mimi ninaimba.
Umejitungia wimbo wako ambao utaimbwa siku ukifariki.
Ndio
Hebu tupe kionjo cha huo wimbo.
kionzi cha ule wimbo. Mwito kwa wimwe nitanwakaya ninji wa musi iyabupena naleka makoye na shisoji ndugu wimwe na chakose yingi natwarwako uyo twitogilwe wahaya Yesu natekolewe kuli Yesu kwawisa kutinda lyashira iruntu na bupina namalile lugendo lwanepye uhaya Seba natekuliwe kuli Yesu kwawisa kutinda nabisa uko nabisa nako kwifula.
Huu wimbo uliotunga lini?
Huu wimbo nimeutunga mwaka 2020.
2020. Kwa nini uliamua kuutunga huo wimbo?
Maana niliona hivi, yani wengi wanaogopa ukifa au ukiambiwa neno la kufa unaogopa, lakini ukiwa Mkristo unamwamini Mungu, yote hayo unayaona ni ya sawa tu. Maana Mungu alisema hivi, hakuna mtu ambaye hataonja kifo, hata uogope utakufa tu. Eti basi mimi nilifanya hivyo.
Okay. Na wimbo huu uliota siku hiyo ndio ukaanza kutunga au ilikuwa kwaje?
Huu wimbo niliona hivi nijitungie wimbo mimi, sio kuota wala kufanya nini. Niliona hivi mimi nijitungie, maana ukiwa Mkristo ukifa unaenda mbinguni, kwa hiyo huna huzuni. Ila tu uzuri usiwe na dhambi. Unaona?
Na huu wimbo umeimba Kisukuma.
Ninaimba Kisukuma.
Okay, kwa Kiswahili tafsiri yake unasemaje?
Tafasiri kwa nini hii?
Kwa Kiswahili
Kwa peji moja, hebu niangalie hapa. Inasema hata mwili wangu ukibomolewa, mwili wangu ukibomolewa, ninayo nyumba mbinguni, yenyewe itaishi milele na milele. Yaani mwili huu ni kama nyumba. Ukibomolewa sio unakufa sasa, basi utaishi milele na milele mbinguni, unafaa mwili mpya.
unawaambiaje waumini wako, ndugu zako, watoto wako kuhusiana na huo wimbo?
Kuhusiana na huo wimbo, nao wawe na imani kwa Mungu, wasio watenda madhambi hatutaonana nao mbinguni.
Siku ukifa lazima wimbo wao huo ndio uimbe au ndio wauimbe.
Nawaambia hivyo, na wajukuu wana kikundi. Ninao wajukuu 60 na kitu wajukuu, na wengine wajukuu nao wana wajukuu.
Familia yako ina watu wangapi?
Familia yangu watu wengi hapo sijapanga, ni wengi, maana nilizaa watoto 15.
Na wote wapo? Shusha mic.
Wengine Mungu amewachukua.
Okay. Kwa hizo nyimbo zako 196 ambazo tayari umeshaziandika, umeziandika kwa muda gani?
Yaani ni kama mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja nilikuwa na shughuli hiyo tu. Ukikaa hata mpaka sasa, hata nikikaa ukifika kwangu unanikuta napuliza kinanda, naimba, naendelea kuimba zile nilizoziandika hizi.
Na ni mafunzo gani ambazo yapo kwenye hizo nyimbo?
Mafunzo ya kumwamini Yesu yote ni ya Yesu, ni ya Mungu, ya Roho Mtakatifu. Kuzaliwa kwa Yesu, kufa kwa Yesu msalabani, kuzikwa, kufufuka, kwenda mbinguni, kurudi tena kuja kuwachukua watu wake kuwapeleka mbinguni. Zote ninaziimba.
Katika nyimbo hizo 196 hakuna nyimbo yoyote ambayo ni za kidunia, zote ni nyimbo za kumtukuza Yesu.
Za kumtukuza Yesu na za mambo ya dunia hivi, dunia hii itaisha. Dunia hii itaisha na mbingu zitaisha. Mungu ataleta nchi Yerusalemu kutoka mbinguni. Walio Wakristo waliomwamini kabisa kabisa, mnaenda kwenye nchi mpya hiyo Yerusalemu. Hakuna usiku, hakuna jua, ni mwanga tu milele na milele.
Kwa nyimbo ambazo umeziandika zinaacha somo gani kwa vijana, kwa watu ambao wana vipaji vya kuandika?
Kwa watu ambao wana vipaji kuandika, yani hawana nia kuziandika hizo nyimbo au kuziimba hizo nyimbo. Ukimwambia anasema haya yamepita na nini, haya mambo yaliletwa na wazungu. Lakini ukiangalia hata kwa wazungu Wengine hawamjui Mungu, wale wasomaji wa masayansi. Dunia hii ilikuwa hivi, vitu fulani, watu walikuwa sijui walikuwa na mikia, sijui walikuwa na nini, mambo mengi anakuambia ya kisayansi.
Kwa sasa kutokana na nyimbo ambazo umeshazitunga takriban nyimbo 196 ambazo umeshazitunga, unahitaji nini kwa Watanzania?
Kwa Watanzania ninachohitaji kuzirekodi, kupata mfadhili wa kunifadhili, hata nisipo zirekodi zote 100 na kitu, lakini nizirekodi wajue hivi, kumbe huyu mzee anaimba nyimbo hii nasema ukweli au ni uongo. Nikiisha zirekodi, watu watakuwa wananunua kama wanavyonunua za wakina Makoti, wakina nani, mwishowe zinaenea na watu wanazijua, nayo ni kama mahubiri.
Wewe kama mzee wa zamani wanasema una miaka 80 na 89, tuseme ni miaka 11 tu imebaki kufikisha miaka 100, na bado una nguvu zako, unatembea vizuri na una uwezo wa kutunga wimbo na kuimba pia.
Na tisa.
Ni kitu gani ambacho unadhani kwa sasa hivi kiko tofauti na kipindi cha miaka yenu hiyo ya zamani, kipindi mko vijana, na vijana wa sasa hivi ni vitu gani ambavyo wanakosa?
Vijana wa siku hizi, Yesu alipotaka kwenda mbinguni aliwakusanya wanafunzi wake, akaanza kuwaambia hivi, mimi naenda mbinguni, lakini siku za mwisho mtaona hii, mataifa yatapigana kwa yenyewe kwa yenyewe, watoto hawatawaheshimu wazazi wao, watu watapenda pesa, wataua kuuana, halafu kutakuwa na magonjwa ambayo hayaponyeki. Sasa kuja kwangu kunakuwa kama mwanamke ana mimba, akitaka kuzaa mpaka aumwe uchungu. Na sasa kuja kwangu itakuwa hivyo, mkiona hivi, mkiona hivi, dunia inayumba yumba, mavita, njaa, makelele kelele, kupigana mataifa kwa mataifa, niko karibu mlangoni. Na watu wasungusungu hao walisema, mtaona watu wakitoka mashariki wana manyoya kichwani, wa kofia za manyoya na mishale mkononi. Mjue hivi mimi ni karibu. Watu wa kijiji wataamuka kwenda kupima mashamba ya watu asubuhi na kamba. Halitabakia shamba au liwe la mtemi, litapimwa na yenyewe yamefika. Sasa tuko kwa kumsubiri Yesu tukuja. Hakuna neno lingine ambalo alilolisema halipo sasa. Akili zitaongezeka. Unaona sasa ukipiga simu mpaka mtu wa wilaya mnazungumza naye kwa sasa. Hizo ni akili. Yesu alisema hivi, siku za mwisho na akili zitaongezeka. Halafu na makanisa atakuwa mengi, watakuwa wanafukuza mapepo kwa jina langu. Na sasa tunayaona hivyo, lakini wakati mimi niko bado mdogo, haya yote nilikuwa siyaoni. Na makanisa yamekuwa mengi mengi, mengine ya uongo, mradi kanisa
Kupima maeneo na kujua mipaka ni moja ya vitu ambavyo vimetajwa kwenye Biblia kwamba ndio siku za mwisho.
kwenye Biblia zile zilizotajwa. Hivi watu wataamka. Kitabu chenyewe nimekisahau tu, sijui Yeremia, sijui sura ngapi. Inasema hivi watu watakuwa wanaamuka kwenda kupima mashamba ya watu. Wewe hapa wanampimia, wewe hapa, ndio kijiji kikaingia. Hayo tukayaona yaliyosema na Yesu. Tena mimi nilikuwa nadhani hivi hayo yote tunayoyasoma kwenye maandiko, mimi nitakuta nimeshakufa, kumbe bahati nipo.
Okay. Unawaambiaje sasa watu wengine ambao hawaendani na matendo ya Mungu kwa kufuata vile ambavyo yalishatamkwa kwenye Biblia, lakini watu hawajali na wanafanya mambo yao?
Ukimwambia hajali, na Mungu mwenyewe anasema, ukisoma kwenye Ufunuo sijui 21 inasema hivi, anayependa kufanya makosa au wizi au uzinzi au mambo fulani au uchawi, mambo ya makosa kosa afanye. Mimi siku ya kuja Yesu atakuja na malipo.
Aliyetenda mema analipa matendo mema. Aliyetenda makosa, aliyekuwa anatenda makosa, makao yake itakuwa motoni. Aliyependa mema makao yake yatakuwa mbinguni kwenye uzima wa milele. Huyu kwenye moto wa milele. Tena moto utaongezwa, huu sio mkali, utaongezwa mara saba, iwe likali sana limoto, lakini kukaamo milele na milele, hakuna cha kufa. Hata kifo kitatupwa motoni kiishepo. Wewe hata ukipigwa namna gani hufi. Lakini milele na milele unachoma moto.
Mzee wangu una umri mrefu kidogo. Hebu tuambie ni vitu gani ambavyo hivi sasa kwa upande wake katika makuzi yako umekuwa mpaka hivi sasa ambavyo unavichukia kabisa na watu wanafanya unaona kawaida tu. Ni vitu gani?
Vitu wanavyofanya siku hizi, mtu ukitajirika wanakutafuta kukuiba, kukukata mapanga, wanakuingilia ndani. Lakini hilo neno zamani lilikuwa halipo, tulikuwa tena hatujui hivi siku za mbele itakuwa hivi. Ukitajirika umani hivi umepata shida.
Kwa hiyo utajiri ni sawasawa kama umepata shida.
Shida ya kukaa chonjo. Na chonjo yake wengine matajiri hawalali ndani. Na mali anaiacha huko ndani ya nyumba yake hiyo.
Unatoa somo gani kwa vijana wa sasa hivi?
Kwa sasa hivi somo lake ni kuambia waache yote hayo mambo ya kidunia, ya tamaa za dunia. Wengine wanalilia mimi nitajiriki, lakini nguvu hana. Wanalilia kutajirika, lakini nguvu hana, kutafuta hana. Hata sasa ukienda kwenye masenta unakuta vijana wanataniana, wanacheka, yeye kazi yake ni hivyo tu. Usiku ukiingia naanza nikienda kwa fulani nitatokoa kitu fulani. Ndio wanafanya hayo.
Okay. Kwa wasanii ambao unawaangalia hivi sasa wa nyimbo za Injili pamoja na nyimbo hizi za kidunia, ni msanii gani ambayo anakuvutia sana?
Wasanii wote wananivutia kwa nyimbo zao, wanaimba nao za siku hizi, watu watakuwa hivi, mwanamke atakuwa hivi, watoto watakuwa hivi, wanavutia. Lakini tatizo lao hili hawamwamini Mungu. Ndio sababu watakwenda motoni, maana hawamwamini Mungu. Kuimba wanaimba nyimbo nzuri, hata na mimi zinanifurahisha kuzisikiliza.
Ni wimbo upi ambao unapenda kusikiliza au nyimbo ambazo zinakufurahisha?
Wanazoimba tu, hakuna wimbo gani nyimbo ukimsikiliza anaimba vizuri za kuimba za watu, makosa ya watu, makosa ya wanawake. Unaona, hili jamaa hili bana, hili wimbo lilijifunza mpaka linaona matatizo ya wanawake, matatizo ya wanaume wanavyofanya.
Okay. Sawa. Na hebu tuimbie nyimbo ambazo unazipenda wewe ambazo umezitunga.
Niwaimbie. Nilitunga ka wimbo haka. Hakuna jambo, sauti yangu nina kikohozi.
Sawa, hamna shida.
Hakuna jambo duniani lisilokuwa na mwisho. Shetani anatusonga na kutuonyesha mengi. Tubu, tubu dhambi mwenzangu, tubu leo. Siku ya kiyama yafika, ndugu zangu tutapotea tusipoanza kuyatubu maovu yetu kwa Bwana. Tubu, tubu dhambi mwenzangu, tubu leo. Mimi najitayarisha kuyaacha ya duniani, naenda mbele za Bwana nikasamehewe dhambi.